Ndio pasta akaingia shaka huyu.
That's why pastor got to doubt.
Hata amenunua leso, nimezoea mashaka yangu.
She bought a lesson I'm used to my problems.
Mashaka yanazoeleka kweli.
So can you be used to?
Yaani ameyavaa mpaka ni yake.
She has worn now problems are mine.
Ndio mtumishi wa Mungu mchungaji akaona mwenyewe anapita hapo na leso yake, hata hizo fahamu zimemuondokea.
That's why the servant of God, Mchungaji, saw her passing by with a leso. They know how has gone away from her.
Alinunua.
She bought the leso.
Amen.
Amen.
Akakubali kuonyeka na kufundishika.
And accepted with the warnings.
Akaambiwa haya, enda huko kwenu, alafu uje uniambie kwa nini haya mashaka umeyazoea.
She was told, now go to your home. Then come back and tell me why you used to these problems.
Ndio akaletewa dhambi hii.
That's when sin was projected unto her.
Wewe si uliita baba jizee lisiloweza kuokoa.
You call your father someone that can't save anything.
Baba jizee lisiloweza kuokoa, nyumbani ni tabu, ni mashaka, jizee hili.
Such an old man here that can't save. At home problems, this man here.
Wa
Okay.
akaja kuhubirini hapa.
She came for preaching here.
Sasa hiyo ni mhubiri hapa.
That time she was a preacher here.
Kukaletwa kijana naye akapenda kuhubiri.
A young man who loved preaching also was brought here.
Kumbe amekuja kuokoa.
Yet he has come to save.
Hata si kwamba alizaliwa kuwa mhubiri.
He was not born to be a preacher.
Yeye ni mfanyabiashara.
He's a business person.
Lakini akaletwa ili aje awe wokovu.
But he was brought to come and bring salvation.
Akafunga tai yake, tukawa tunahubiri sote.
We used to preach together. He had a tie called Mwakima.
Anaitwa Mr. Mwakima. Alikuwa rafiki yangu, hata leo bado rafiki yangu.
He's still my friend even today.
Wewe akajua hapa nimepata super hapa.
He knew I've got a superman here.
Pastor atalala njaa namna gani?
How will a preacher go without food?
Na sote ni mapasita.
And the suit is here.
Kumbe wa laana haina cha pasita.
Yet, okay? A curse doesn't observe you as a pastor.
Amen.
Amen.
Haya.
Okay then.
Alipokanyaga yeye tu kwa mlangoni,
Once she stepped on that door,
ndugu akavua tai akasema mimi pastor ni basi.
our brother said, I don't want to preach anymore. Okay.
Siangaa kuna unyevu unyevu hakuna hiyo.
I knew there's something good here. No, totally no.
Haya sasa, endelea wewe, mimi niwache.
So, you continue preaching, leave me.
Wacha jua liwake sasa.
The sun was very hot from there.
Jua likawaka.
The sun was very hot.
Jua likawaka, ule mtango ukakauka huko.
And the sun was very hot.
Mtango ukakauka.
Everything dried up.
Wa!
Okay.
Amen.
Amen.
Ndio Mungu akamwambia, wewe uliita baba jizee,
That's why God told her, you call your father such an old person here.
ndio huyu naye mumeo amefanya jizee huyu.
That's why your husband is made old too.
Jizee naye mawazo ya kutafuta hakuna, hata hajapotafuta hapati kitu.
Old in nature, whenever he seeks, he doesn't get anything.
Ndio akaja kwa mtumishi wa Mungu mchungaji, akasema nashukuru,
That's why she came to the servant of God, Mchungaji. She said, I'm grateful.
nimekiona kinachonisumbua.
I've seen what made me suffer.
Nilihukumu baba ni jizee lisiloweza kuokoa.
I condemned my father. He could not save the home.
Na Biblia inasema amtukanaye baba, ukisoma Mathayo 15:4 inasema mheshimu baba na mama, na amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe.
The Bible says, one cursing father, when you read Matthew 15:4, it says, honor your father and your mother. And one cursing father or mother, let him die to death.
Haleluya!
Hallelujah.
Maiti hana haki ya kula vizuri, wala halazi mahali pazuri, ni udongoni huko.
A corpse that can't be fed, neither can it be given a comfortable place, only on the sand.
Amen.
Amen.
Ndio mwasikia anashuhudia hapa.
That's why you hear her testifying here.